With Wema Sepetu. Inaletwa kwenu na
Red Gold.
How close are you with Billnass?
How?
Umenisikia hujapenda?
Just Unasema?
Eh? Yaani kwamba umenisikia hujapenda nilichokisema au unapenda nirudie tena?
Nirudie tena.
Kumbe umenisikia.
Kwamba rudia tena.
Kumbe umenisikia nilichokuuliza.
No, rudia tena. Huh?
Basi nijibu swali langu.
We are.
Na kumbe ulinisikia.
We are close. We are close.
You're close.
We are, yes, we are.
Just friends?
Friends, yes.
With benefits?
What do you mean?
I'm just asking.
Una
No, I'm asking. You're just friends? Just friends? Just? So it just happened.
Kwa mfano nikiingia kwenye mahusiano, yani kwamba ndo nimeingia kwenye mahusiano na focus hapo hapo hapo. Ikitoka imetoka, yani kwamba nikiwa single au labda tuseme nimetendwa au whatever, alafu mtu across naanze labda huyu. Yani mpaka mtu anianze, alafu ndo nichiwe na akili yangu.
So unataka kuniambia Nandy, katika maisha yako yote ya kukua kwako mpaka kuja kuwa hapa ulipo, hujawahi kumtamani mtu hata wa nje ya nchi? Nandy muongo, no, mimi nakataa. Nandy, no, you are a liar.
Sikudanganya.
No, you are a liar by profession.
Nakwambia na hapa.
No, sitaki. Nakataa.
Nakuapia kwa Mwenyezi Mungu sijawahi.
Nakataa, hujawahi kusema kwamba yaani hutawahi kuniambia eti hujawahi.
Labda kwa admire, labda kwa admire kweli, labda kwa admire tu kazi.
Hivi unajua nikikwambia a crush, yale like hata kama hujawahi kuwa naye, you haven't like dated this person, but then you're just crushing on this person. This is going to be the first.
Sijawahi kweli.
This is no.
So mtu wa kwanza unaniuliza hilo swali.
No, this is going to be the first. Yani katika historia ya maisha no, katika historia Nandy ya maisha ya binadamu yoyote lazima umtamani mtu hata kama huwezi kumpata.
Wapo, no.
Mimi nakataa.
Nasemaje?
Kama mimi sasa niachie kwa sababu hapa umeshaweka vitu vyako afu sijaelewa umeviwekaje. Niachie hapa mimi niendelee.
Kwa kweli.
Nitakutuma tu utaenda kunioshea huu mchele.
Sawa.
Watu wanataka kujua. Unajua ukishakuwa when you make it to that stardom, ukawa celebrity na watu wakawa wanaweka macho yao kwako. What they want to do, they want to know each and everything about you.
I know.
Yani as in wanataka, like you have people who are backing you up that need to know Nandy sasa hivi yuko na nani? Is this person safe? Je, atamtreat Nandy right? Je, anaweza, yani hivyo kuna wale loved ones wako wanataka kujua all this about you. And unaweza kafikia at the time kwamba I don't owe anybody an explanation. Like, who are they? Nawaambia ili iweje? Like, ili wavumbue nini? They don't have a right kujua maisha yangu. Lakini no, it's the life that you wanted them to be interested in. Yani we mwenyewe umeshajiingiza katika hiyo life. Kwa hiyo inabidi na wao pia wawe the same. Yani as in wakidemand inabidi uwape.
Kweli.
So if you don't want to give them, bora usiwape kabisa, ukaambia kwamba no, for the time being sitaki mjue. Na wakajua kwamba okay, now Nandy hataki tujue. Lakini if unakuwa unawapa, unawawekea kwenye question mark, question mark, hawajui leo uko na huyu, kesho mara wamesikia hichi, kesho kutwa wamesikia hichi, unawachanganya. I'm telling you this, take it from me. Mwingine angekupa bure, mimi nime, I mean angekuuzia, mimi nimekupa bure. Baby, I'm telling you, mwingine angekuuzia, mimi nimekupa bure.
Hivi kuku wako umenunua wapi?
Huyu kuku mwenzangu nilinunua huko sokoni.
Sokoni. Nauza kuku mimi.
Nimeona baby, yani unajua ni mambo ya aibu haya. Si ningekuja nikachukua kuku kwako.
No, it's okay.
Tena hili ni pishi lako kabisa, utakuwa unaletea bei.
Yeah, it's okay.
Utakuwa unaletea how's business lakini that's nice.
Inaenda vizuri. Katika kitu ambacho sijafikiria kama kingeweza kuninyokea ni hicho. Tena katika kipindi hichi.
Oh, biashara eh? That's nice.
Naelewa vizuri. Yeah.
That's nice. Ulifikiria nini mpaka ukaanza kuuza kuku?
Kama nilivyokuambia mwanzo, mimi napenda biashara.
Okay, shika.
Na unajua biashara ya chakula sio biashara ya kudanganyika, eh? Wala sio biashara ya Ina stress. Sikuchukulia kama ingeweza kuchukuliwa kwa ukubwa huo. Yaani watu wanakuwa wanakupigia wanaweka order kwa ukubwa huo. Yeah.
That's nice. That's nice. Ni kuku tu unafanya?
Kuku, nilikuwa nataka niliweka na samaki lakini naona kuku tu zinanitia stress zenyewe.
No, baby steps, baby steps. Usikurupuka kafanya all together at once. Si wengine tunahisigi kwamba drama ndo yenyewe. Wewe una believe kwamba kiki ndo inakufanya unini? Maana no, ukiniuliza mimi Nandy, when it comes to you, kale kakiki kako ulicho kapiga hapa hapo mwisho hapo nyuma nyuma hapo.
Ni kapya.
Kale bwana.
Kapi?
Si kale ka ex wako.
Ah no, ile haikuwa kiki.
Ilitokea tu.
Ilitokea, haki ya Mungu haikuwa kiki. Tena
No, kwa sababu kalikubusti. Kuna watu waga wanaonaga kwamba kama vile kiki hazibusti.
opportunity. Wallahi nakwambia ile tena ingekuwa ni kiki sidhani kama hata ingekuwaje sijui. Haikuwa kiki kwa sababu nilikuwa niko kwenye very serious relationship.
Na ikakuharibia.
Haikuniharibia kwa sababu yani haikuniharibia hata kidogo. Kwa sababu vitu vilikuwa vinaonekana kabisa ni vya zamani.
No, Nandy, unanidanganya sana kwenye maswali yangu kwa sababu gani?
Kwa nini?
Huwezi ukaniambia kwamba ulikuwa kwenye very serious relationship. Alafu nikakuuliza ilikuharibia, ukaniambia haikuharibia. Na wakati I asked you kama ile ilikuwa ni kiki or not, ukaniambia kwamba haikuwa ni kiki. Nikakwambia, ukaniambia no, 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 nilikuwa niko kwenye very serious relationship.
Ilikuwa ni kiki, ilitokea.
Na haikukuharibia.
Haikuniharibia.
Why?
Kwa sababu mtu nilikuwa naye alikuwa ni muelewa. Kwa sababu sijafanya kweli. Na ni kitu cha zamani. And Billnass wakati huo alikuwa na mahusiano yake na mimi nilikuwa niko kwenye mahusiano.
Au kufanya kweli? Kwa hiyo pale tulikuwa tunaona mdoli.
Unajua katika mahusiano sisi tunakuwa tunapitia vitu vingi na tunajiacha.
Hebu nipe mchele wangu bwana, wewe mimi niuweke kwenye wali.
Unajua wewe unaniuliza maswali.
We bwana wewe, nishakuona.
Hapana.
Nipe mchele chapo haraka.
Hapana, kweli. Mchele nakupa lakini najaribu kujitetea kwenye hilo.
Unaniambia afu unanidanganya. Yaani kitu ambacho mimi kinanikera zaidi ni kwamba unanidanganya afu unajua kabisa kwamba unanidanganya.
Sikudanganye. Sikudanganye. Kwa hiyo naamini ile ilikuwa ni okay, unanidanganya nilikuwa kwenye nakudanganya.
No, sijasema kwamba ulikuwa ni kiki. No, I did not push that into you. I didn't. And if it wasn't, I'm not saying kwamba it was. But
Ningepaswa kukasirikiwa na huyo mtu nilikuwa naye.
not really. Billnass anapenda uimbe gospel.
Billnass anapenda niimbe gospel. Ni mtu wa dini na hata hiyo nyimbo nikumbushe wema wako ni nyimbo yake pia favorite.
Anapenda. No, okay. Kwa Billnass ameshawahi kuipenda hapo. Pilau tamu baby.
Kunywa maji. Kisha na maji.
Amna.
Unatamani umeniuliza maswali mengi. Kiukweli mengi mno.
Nakusikiliza.
Kama dada. And of course umenisupport sana.
No.
Mbaya watu labda ambao walikuwa hawajui.
No.
Jamani amenisupport sana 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 na nashukuru.
Tokea huko Techno baby. I was rooting for you. You know that. You know that.
Lakini nilikuwa natamani kujua na kwenye industry umepitia vitu vingi ambavyo vingine uko proud of na vingine ambao unavijutia labda.
Ya vingine
Ukiniona mimi kwa mfano niko kwenye industry, sio nimekaa sana na wala sio mgeni sana, lakini wewe una ile experience kubwa, yani najua yani nikiongea hivyo unanielewa. Ukiniangalia ni msichana ambaye mwenye potential ambaye natamani nifike huko.
sana.
Kwa ukiniangalia unatamani uniambie nini ambacho hutamani kije kunitokea, au labda ulishaipitia hutopenda kuniona nikipitia, au labda yani kwa sababu I know tangia mwanzo ulivyokuwa unanisupport unapenda mafanikio yangu na unatamani nifike sehemu fulani.
Exactly.
Na mtu akiwa dada kama dada kwa watu wake ambao wale anaona wow, huyu yuko hivi, sitopenda, au labda ushaniona ni kuna mahali napita ukashindwa Ni face, so now we are tumekaa tunakula wote, unatamani uniambie labda usifanye hichi au labda usije ukafanya hichi, industry iko hivi.
Yeah.
Mimi ningependa kusikia hichi.
First things first, nataka kukwambia, yes, we all pass through that phase in life ambayo kila mwanadamu lazima apitie, sababu kwenye maisha ya kila binadamu kuna zile phases. Kuna foolish age, kuna muda ambaye like you're going to undergo vitu tofauti tofauti, utafika point utaona kama vile like wewe ndo una rule the world, hutaki kusikia chochote kutoka hata kwa mtu ambaye amekupita umri. Mtu akikwambia unajiona kwamba vile wewe ndo unajua, you know best. We all pass through those phases na kibinadamu tunavipitia. Mi ukiniuliza leo, Nandy, najutia kitu gani katika maisha yangu, nitakwambia sijutii chochote. Hata kama yes, nimeshawahi ku mess up hapo nyuma, lakini nili mess up kwa sababu ilibidi nipitie hivyo vitu ambavyo nimevipitia mpaka kuwa hivi nilivyo leo. Nisingevipitia, then nisingeweza kujua what is right, what is wrong. Umesha kupitia kwenye maisha unaambiwa usifanye hichi, afu unaona wewe unaniambia nini wewe, ndio hicho nitakachoenda kukifanya. Sio, unanielewa? That is a point in life ambayo kila mtu lazima apitie. Yani lazima uundergo hiyo, yani lazima, na unavyoambiwa usifanye ni kama vile unaambiwa fanya. Kwa hiyo una go and you are making it, alafu unakuja kujutia mwisho wa siku, lakini it's up to you ku undergo hizo mambo and then ukajua kabisa kwamba this is a wrong thing, na ukaamua mwenyewe in your heart kwamba hichi kweli ni makosa, and then ukaendelea. Lakini without wewe ku experience huwezi kujua. Kwa hiyo mimi as mimi, from me as a sister to you, I would advise you to live your life. Live your life to the fullest. Na chochote ambacho unakifanya kuwa nacho confident, yani uwe una confidence nacho kwamba you know what, I'm doing the right thing. As long as your heart inakwambia kwamba this is the right thing, then go for it, kwa sababu nobody else is going to tell you otherwise. Kwa hiyo do what your heart feels at the time being, sawa, and do not listen to anybody else, kwa sababu I will tell you, na naweza nikakaa hapa sasa hivi nikakwambia, "Nandy, don't do this, don't do that." Au naweza nikakwambia, maybe you're in a relationship with a Tom, nikakwambia, "Nandy, do not date Tom. Tom is not good for you." Na wakati wewe you're in love with Tom, haya mi ni nani? Mi ninajua wewe na Tom mkikaa ndani mnaambizana nini. Kwa hiyo I will tell you to live your life, kwa sababu life is too short first. Lakini I will tell you not to stop believing in your dreams. Na pia usiache kusikiliza opinions za watu tofauti once they have something to offer you as an advice. Kwa hiyo like sikiliza, lakini believe in what you believe in, yani do what you believe in and be yourself.
Thank you.
Yeah, yani hivyo. I'm so sure kwamba like we mwenyewe umeshakuwa mtu mzima. Once you're above 18 unakuwa ni mtu mzima. You can tell what's right and what's wrong. Kwa hiyo as long as you can tell what's right and what's wrong, yani nobody should tell you otherwise, kwa sababu ni ile point in life ambayo you don't want anybody else to tell you anything. Kwa hiyo kwa wakati huu ambao unao wewe kama Nandy, fanya kile ambacho Nandy anataka, fanya kile ambacho Nandy anapenda, fanya kile ambacho Nandy anaamini, alafu mtu mwingine yote asikwambie otherwise. Yani hivyo. Kesho, kesho kutwa kama kitakuwa kiko wrong, then tutajua huko kesho, lakini it's Nandy's life. By the way, umezaliwa peke yako, utazikwa peke yako, and God knows huko ndani tukishazikwa tutasuffer nini peke yetu. Hakuna mama, hakuna nani, hakuna loved ones, hakuna nani. So it's up to you. Do what makes you happy, baby. Okay?